Mambo.
Safi. Karibu mwanangu.
Wewe mama una matatizo nini? Mimi mwanao unamsema kama mimi? Alafu jishikilie vizuri sawa?
Kwani tuna ugomvi mama mimi na wewe?
Achana na hayo. Kisinga imemkuta?
Eh, yupo.
Naomba niitie.
Sawa. Ba Farida. Ba Farida. Kuna mgeni.
Ah, wow, mpenzi wangu huyo jamani. Ah. Mambo.
Poa poa poa.
Mzima.
Mzima.
Vipi? Niangalie mimi. Wewe unaogopa ile dudu lako bibi Samavi au?
Hapana.
Ila tuondoke. Mimi nimekumisi mpaka mama nikufuate huko kwenu.
Ba Farida. Mume wangu. Sitaki kuamini haya ninayoona mbele ya macho yangu.
Bana mtwende. Ah, wewe angalia ni mzee kama wewe kazi gani?
Na ndio maana nikakuzaa mtoto wa kike. Najua rafiki yangu. Mume wangu. Ni nini nilichokukosea wewe mpaka unaonyesha madharau mbele yangu? Wewe hakutembea na yule mtoto? Mtoto yule jifikirie, si sawa na mwanao Farida. Madamu umetembea na yule mtoto mdogo, unaweza ukatembea hata na mtoto wako uliomzaa Farida.
Shenzi mkubwa, unasemaje? Yaani umeamua kunidhalilisha mbele ya mwanao? Wewe mshenzi nini wewe? Yaani unanidhalilisha kiasi hicho? Unasema mimi naweza nikatembea na mwanangu?
Wewe hata ukinipiga ukweli nishakwambia. Wewe huwezi kunizalilisha mimi kwa mtoto mdogo kama yule.
Sasa nikwambie kitu kimoja kuanzia leo. Elewa kwamba yule ndo mke mwenzio. Unaweza utakaa, uwezi utaondoka. Lakini mimi kumwacha yule haiwezekani.
Kwa ujeuri ulionifanyia na madharau ulioniletea mbele yangu ya macho yangu, kuanzia leo bora unipe talaka yangu.
Mimi sijui kuacha, kwa taarifa yako. Tena umejichongea mwenyewe. Ili swala lilikuwa la mimi na wewe kwenda kuongelea ndani, sio la kuongelea hapa hadharani mbele ya mtoto. Sasa umetaka kunidhalilisha mbele ya mtoto na mimi sasa ndo nakudhalilisha hapa hapa.
Mama, mbona mimi siwaelewi?
Hujakuwa mwanangu. Ukikua utayaona mwanangu.
Hivi huyu mzee anaona mimi mpumbavu sana niloka hapa kumsubiri eh. Yaani kakaa tu huko, kasahau kabisa tumeagana nini hapa? Au tukutane wapi? Nadhani hajanijua vizuri. Ananigandisha hapa muda wote na mimi mtoto mdogo sana eh. Yaani sasa hivi kakaa tu huko, hajui tumeagana tukutane wapi? Amekaa tu.
Yangu mimi natoka huko.
Unaenda
Nenda shamba.
shamba gani?
Kuna mapukupuku tumeacha mna sijamaliza vizuri, ngoja nikakatekate kabisa pawe safi. Kwa ikinyesha watu tujue kupanda.
Kaa chini kwanza hapa. Ah, maana kuna utulii. Wao vipi kwani? Mume wangu, inuka twende waaga nao. Tulishaagana twende tukatafute mbegu. Iwaje tena leo useme wewe unaenda shamba?
Swala la mbegu sio na wasiwasi nalo. Na marafiki zangu hapa kina Puga wapo. Mbona nitaenda kwa Libiki lilembeke, si mzee nani yule mwingine nitapata mbegu. Nitaenda dukani nikikosa nitaenda kupata mbegu. Mbegu si mbegu tu bana, ili mradi yote.
Unajua sikuelewi.
Acha hajatulia mke wangu, ngoja kwanza.
Wewe unaenda wapi? Hebu kaa chini.
Kwani wewe mbona uniamini ninavyokuambia sasa? Wewe nikwambieje mke wangu wewe? Anyosha miguu basi nilale hapo.
Nivunje miguu yenyewe imekucha kufa hivi.
Wewe mzee. Sasa hivi unaniona mimi mtoto mdogo eh? Unaniona mimi mpumbavu eh? Tulikubaliana nini? Tulikubaliana tukutane wapi na kwa wakati gani? Mpaka sasa mwenzangu umekaa tu hapa, hata habari hauna, umejiachia. Yaani umenionjesha ulichonionjesha, sasa nimenogelwa unaanza kuniletea dharau au sio?
Sasa kufika sasa hivi kwanza unasalimia, sio unakuja na kupuka maneno bila kusalimia makuta wazee hapa. Eh?
Unajua heshima hiyo? Ungejua heshima ungemwacha mkeo hapa mtu mzima na kunifuata mimi mtoto mdogo.
Wakati mwingine unajua mijali mibovu haivutani.
Sasa kama unalijua hilo, ndio utambue kwamba kama gari bovu halivutani, lisamini hilo zima ili likufikishe wewe safari yako, sawa? Sasa basi umeshindwa kuja kule kunipatia unachokitaka kwa wakati. Twende ukanipatie ndani kwako. Twende ukanigaia ndani kwako. Twende, inuka. Inuka twende. Nyanyuka, nyanyuka. Twende ukanigaia ndani kwako. Kule sio umeshindwa.
Kangu, hebu fikiria kwanza tulikotoka wapi mpaka lako.
Hebu nimekwambia niache wewe.
Kwangu mimi siwezi nikakuacha bana hivi hivi uondoke bana, hii haiwezekani bana.
Hivi unanielewa wewe?
Nakuelewa, ndio maana nakwambia huwezi kuondoka.
Hebu niache. Toa mkono wako nimekwambia.
Ngoja kwanza, acha mambo ya ukali usiokuwa na hekima huo. Subiri mke wangu, nini kinakusababisha yote haya?
Unajua umeniuzi sana. Tena umenizalilisha. Umenizalilisha mume wangu. Kulala ndani na kitoto kidogo kile cha kukizaa mimi mwenyewe, eh? Hivi mtoto yule mimi sina mzaa wima yule. Tena na mzaa wima huku natembea. Wewe ndio kwenda kulala naye kwenye kitanda changu mimi. Kufanya naye uchafu wako. Umeniuzi sana.
Mimi nimekuja kufanya hiki kitu, sijafanya jambo lolote na yeye. Samehe la bila lamina, samehe mke wangu.
Ni nani atakayejua kwamba wewe umeingia naye ndani ukufanya naye kitu chochote? Mtoto mdogo akumwambia hivyo?
Chonde, kuteleza sio lazima mpaka pawe na mchanga unaoteleza chini, sio kwenye matope tu, hata kwenye mchanga unanunguka mtu. Inakukuta ili jambo hili.
Mimi naenda. Nadhani unatambua fika kwamba akina Msumi hawana shida ya mashamba wala nyumba. Hata kama wazazi wangu wamekufa, mimi hata chini ya mkosho nitaenda kukaa. Wewe baki na hivyo vitoto vyako. Sisi kwetu tuna mashamba. Itakuwa vishamba vyako vile sio eka moja sio eka mbili zinihangaisha akili yangu.
Tafadhali kwanza.
Unajua tafadhali ilivyo?
Mimi nakuomba. Chonde, chonde, chonde mke wangu.
Nakuuliza. Nakuomba hebu niachie hiyo miguu.
Chonde, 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 chonde.
Hivyo unanielewa?
Chonde, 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 chonde. Nimekosa. Nimekosa mke wangu, nisamehe basi.
Hebu toka hapo.
Oh, mke wangu nisamehe. Yaani unaondoka hivi. Ah. Yule mtoto kaniletea kizaazaa hapa nyumbani hapa. Haya mambo mengine kudandia mambo kweli sio mahali pake. Utu uzima wote nakuja kuadhirika mimi naachwa namna hii. Yule atakuja kukaa hapa na yule mke wa mtu yule. Hivi mimi kaniacha katika hali mimi nitaishi na nani hapa nyumbani kwangu? Eh? Majuto ameshanipata haya. Huu ndio ujinga wakati mwingine wa kufuata vitu visivyotufaa. Watoto wadogo tunaingia ingia katika mianga zao. Lazima kama mambo yanatukuta mambo ya kiajabu ajabu ya kihatari kama haya. Kaja kunidhalilisha nyumbani kwangu na mke wangu hapa. Kweli nina usalama gani mimi? Haya nitapika mimi mwenyewe, nitakwenda kisimani mwenyewe, nitaweza wapi mimi? Eh? Mungu wangu nisaidie Mola wangu.
Baba, mama yuko wapi?
Kaa chini mwanangu. Mama yako kaenda kwa mjomba wake hapo mara moja kaitwa. Kaa chini baba.
Mimi nimechoka. Kwa mama ameenda wapi sasa?
Mamako mwanangu, umeletwa ujumbe hapa asubuhi kutoka kwa babu yako. Kwa hiyo nikamlazimu yeye nimwambie aende kwanza huko akajue shida aloitwa kitu gani.
Mbona ghafla hivyo afu mwenyewe baba hujamsindikiza na kati yule ndo mkeo?
Mimi nimejitoa hapa nimeenda kule. Tutashinda kutwa nzima, tutalala huko. Wewe utakuwa unajua kitu gani kimechikuta sisi. Tukabidi mimi ni lazima hapa nikusubiri wewe nikwambie hizi habari kwanza. Sawa mwanangu. Kizipata kama hivi ninavyokujulisha sasa shida ya huko, najua nitaondoka hapa sina wasiwasi. Na wewe hapa sio pa kuondoka sasa hivi, ubaki na mji huu. Mimi nataka nifanye safari nielekee huko huko nikajue kinachoendelea kitu gani.
Baba, kila siku mnapoondokaga funguo mnaikaga wapi? Ungeweka pale pale funguo unapoikaga. Mimi ningerudi ningeikuta, ningeingia ndani. Yule mkewe hujui kule amefuata nini, amepigiwa simu ya nini. Ungeenda naye.
Mimi subiri urudi hapa. Tukuachie mji huu. Yaani ningekupuka tu safari chwaka la huko. Mwanangu uko na wasiwasi wewe, ile jumba ulale peke yako, ushinde peke yako. Hujui mtihani huu.
Ni kweli baba.
Sasa hivi hata nikitoka hapa mimi nitakwenda kumwambia mwana Ediswele hapo. Hata kuja hapa tutakuwa wote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini fanya juu chini upate kwenda ukaangalie kule kuna tatizo gani.
Afadhali ile mama.
Mimi nimechoka baba, nimejua mama yupo atakuja kunisaidia hata kupika mikuni yenyewe nimeitoa mbali huko tena.
Oh, mwanangu pole sana. Ndio majukumu ya kidunia hayo. Ukiambiwa ukubwa sio utoke mimvi mwilini, a a. Ukubwa ni hekima hizo za kufanya kazi hizo, mambo hayo, mitihani, huo ndio ukubwa. Haya mwanangu, toka asubuhi kumkucha mpaka sasa hivi njaa inaniuma, haifai hapa. Fanye basi kichemshe vihogo vile. Yapo umetoka, pole kiwanda wangu. Oh, mali kiwanda we, mabati we, taule we.
Shaanza staki baba bana.
Oh, mwanangu we. Alhamdulillah rabbil alamin.
Afadhali nilivyokukuta mzee Kisabuni.
Salama.
Huko hakuna usalama. Mkamwanao anatembea na mume wangu, tena kwa kumfuma mimi mwenyewe, sio kwa kuambiwa.
Unasema kweli?
Ni kweli. Nimetoka majumba mangapi? Mbona sijaingia nyumba yote? Nimejua kwamba wewe ndio yule ndio mkamwanao uliomleta hapa kijijini. Anakuja kuvuruga wanaume za watu.
Pole sana. Na tena tena pole pole sana, kwa sababu uchungu wa mapenzi na ujua. Mimi nishapigwa sana. Na ujua, tena na ujua kindakindaki.
Ni kweli mimi inaniuma, yule mume wangu sio awala. Yule ni mume kwangu mimi, sio awala. Sasa asije kunivurugia mapenzi yangu mimi na mume wangu. Sina amani nyumbani kwangu. Sina maisha mazuri sasa hivi nyumbani kwangu kwa ajili ya mkamwanao.
Ndio maana nasema hivi, uchungu wake ni mkubwa sana. Uchungu wake ni naujua uchungu wake, sio kitu cha mchezo. Na tena tu niseme tu kwanza pole sana. Pole sana, lakini endelea kuvumilia vumilia. Amefanya vitu kama hivi. Sasa mama, nikuombe kitu kimoja. Niachie hiyo mimi kazi.
Haya sawa, mimi nakwenda. Ila mwambie vingine vinachezewa, vingine havichezewi. Yule mimi ni mume wangu, sio yeye mkamwanao kuja kutuharibia ndoa zetu hapa kijijini. Kwa heri baba.
Bupe. Bupe. Njoo hapa.
Unajua ni kwa sababu gani nimekuita Bupe? Unajua kwa sababu gani nimekuita Bupe? Nikuulize, kuna jambo gani umelifanya? Ndio nakuuliza, si nikodolee macho. Imekuja taarifa unatembea na waume za watu. Alafu wewe una akili kweli? Bado mimi baba yako hapa, baba yako mkwe kweli kabisa. Yaani unaniona kama kama namna gani vipi? Mimi ninavyojua kwa sisi wa Tanzania, mila zetu na desturi ni kwamba mtu anayeheshimiwa wa kwanza ni mkwe. Huyo aliolewa wakwe zake lazima waheshimu sana. Huyo aliooa kule alikooa wakwe zake waheshimu sana. Lakini wewe unafanya ndivyo sivyo. Inafikia mahala sasa nyinyi hapa kijijini mnanivua nguo, mnaniaibisha, mnanidharaulisha. Sasa kwa nini nifikie hatua hii? Sasa nasema hivi, mambo kama hayo mimi sipendi, sipendi na sipendi, sipendi, yani sipendi. Oh, sipendi hata kiduchu, sitaki.
Wewe mzee, koma. Tena koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako.
Unasemaje wewe? Nikome mimi?
Wewe jukumu lako ilikuwa ni kitu kimoja tu, kumzaa mtoto ambaye ni mume wangu mimi, na sio wewe kwanza kunifuatilia mimi, sawa?
We! Shika adabu yako wewe. We!
Atanikanya mume wangu na sio wewe.
We!
Sawa? Wewe ni baba mkwe wangu. Unapaswa kukaa tu hapa. Tunakulisha, unakula, unashiba basi. Sio kwanza kufuatilia mambo mengine. Au labda anachompatia mwanao nawe nataka nikupatie. Sasa basi, kama anachompatia mwanao na wewe unataka, ila unashindwa tu kusema. Sema nikupatie.
Unasemaje? Unasemaje maneno? La la la. Unipe. Sasa nasema mtahama hapa. Wewe mikosi gani masikini? Huyu mtoto ni usioe ukoo huo, ukoo mbovu huo, hata tayari sasa utanitambua. Na mimi nasema utanitambua, yani mtanitambua. Lazima niwasimue hapa. Dharau gani ya kuniadhirisha mimi hapa kijijini nionekane mpumbavu huyu? Maana yake nini?
Wamoja. Wamoja. Wamoja, niambie mbona hai hai vipi?
Oh, dada we acha tu. Na mambo yanonisibu katika hichi kichwa. Ahera sipo, duniani sipo. Mambo yanonivuruga hapa duniani.
Kulikoni dada?
Nimetoka sasa hivi kwa mzee Kisabuni. Yule mkamwanawe anatembea na mume wangu. Dada, sio kwa kusimuliwa, kwa kuona kwa macho yangu haya mawili unayoona wewe. Ndio nimetoka kumshtakia.
Mdogo wangu, yalomkuta Kibeku na ungo hayo hayo.
Kwa nini unaongea hivyo dada?
Hivi unavyoniona mimi mguu huu naenda kwa baba mzee Kisabuni. Huyo mkamwanawe katembea na mume wangu mzee Kimeza. Tena si kwa kusimuliwa, kwa macho yangu haya. Kaja nyumbani katukuta tunaongea, kambeba yule baba huu ndani kitandani kwangu. Yaani kitanda nilichokitandika mimi, yule mtoto kaja kakitandua.
Toba.
Kanivua nguo hadharani. Hivi unavyoniona mimi sipo kwa mume wangu, nimetoka kwa kaka mzee Yusufu Msumi. Si unamfahamu?
Namjua vizuri kaka.
Niliko mimi sasa hivi huko. Nyumba nimekimbia kwa sababu ya yule mtoto.
Kisa ngacha mimi nilijua cha kwangu peke yangu. Kumbe cha mji mzima wa Kibululo. Makubwa dada.
Yaani mimi nashangaa huyu binti. Huyu binti kawa kama paka shume. Anafunua funua tu viungu vilivyofunikwa. Sasa mimi nasema hivi, viungu vingine huwa vinafunikwa tu.
Havifunuliwi hata siku moja. We nenda na mimi acha niende. Kwanza ninapokuangalia huwa namkumbuka mzee Msumi, kwa sababu wewe na mzee Msumi mliishi miaka mingi na mliishi kama ndugu, hamkuishi kirafiki. Na hata baba alipofariki aliniambia kwamba niwe karibu sana na wewe, na linapotokea tatizo wewe ndio msaidizi wangu.
Kwa nini nasema hivyo mama?
Mkamwanao baba amenivua nguo, ametembea na mume wangu mzee Kimeta. Hata hivi ninavyosema mimi sipo kwa mume wangu, niko nyumbani.
Unasema kweli?
Nipo kwa kaka mwalimu yule Yusufu Msumi, si unamjua? Ndiko ndio kule ninakoishi sasa hivi.
Namjua.
Baada ya kuona fedhea alionipa wifi ni kubwa, mimi niliamua tu kuchukua mizigo yangu na kuondoka. Sasa nimekuja kukuambia baba, samahani sana baba, naomba mkanye wifi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, na kama nimekuelewa nikuombe tu. Samahani, lakini nikuombe tu swala hili mimi hapana, siwezi kulibeba. Nikuombe swala hili jipeleke kwa Kaumba mwenyewe. Peleka kwa kaka yako Kaumba, mkalimalize wewe na dada yake na kaka yako huko. Kwa sababu mimi tayari hao watu wameshanivuruga, umenivuruga, yani umenivuruga. Alafu huyo kaka yako nilimkataza kabisa mapema, nikamwambia bana, huo uko na kwenda kuolea huo. Ah, po. Usioe kule. Kichwa ngumu. Ndio haya yanatokea sasa. Sasa kama yanapotokea hivi, mimi nimejitahidi hapa, tunakorogana vibaya sana, alafu huyo mkaa mwanangu yani ana mambo ya ovyo. Yani imefikia hatua sasa hapa kijijini uso wangu mimi niuweke wapi? Eh? Niuweke wapi uso wangu maskini? Sabuni mie, sabuni mie. Sabuni ndio inafua nguo zikatakata, sasa mimi nachafuliwa hivi hivi yani. Eti kwa sababu mimi na sabuni? Hapana. Sasa nikuombe nenda kakae na kaka yako, mtakapopanga mtajua nyinyi wenyewe. Mimi mama naomba samahani sana. Mimi hapana.
Hivi baba? Naomba nikuulize swali. Ina maana unataka kuniambia ule usemi wa tembo ashindi mkonga wake wewe umekushinda?
Hainawezekana, na ndio maana nanawa maji. Ukiona hivyo kweli maji yamezidi unga, umekuwa uji tena. Sio ugali tena.
Lakini baba, mimi wewe ndo msaada wangu. Kwa sababu kaka na mimi wote ni watoto tu. Hivi tunaweza tukalinyosha neno likanyoka kweli?
Mtajua nyinyi wenyewe limenyooka likunyoka nyinyi wenyewe. Mimi imeshanishinda, nasema
pafukapo moshi baba ujue pana moto.
Moto utawaka na utamuhusu yule aliyo.
Nimetoka nyumbani kwa baba. Nilikuja kuleta malalamiko kuhusu mkeo. Yaani wifi alivyonifanyia ni tofauti. Wifi amemwaga upupu ndani ya nyumba yangu. Amemwaga barazani mpaka kitandani. Nashindwa kulalia kitanda changu wala kukaa barazani. Hivi ninavyokuambia mimi kaka sipo nyumbani. Nipo kwa kaka yule mwalimu Yusufu Msumi, ndiko ninakokaa huko baada ya kutoka katika nyumba yangu. Na chanzo kikubwa ni wifi. Nilikuwa nakuomba kaka, hebu kaa chini na wifi mkanye, ache kuichezea ndoa yangu. Na nimemwambia baba akasema alishakukanya, lakini unaonekana hukumuelewa. Sasa mimi ndio nakueleza hivyo, mwambie wifi aache kucheza na ndoa yangu na kuomba kaka.
Wewe unadhani mke wangu anaweza kafanya pumbavu kama huu? Unadhani mke wangu anaweza kafanya pumbavu kama huu? Mke wangu mimi na akili zake timamu. Mke wangu anajielewa. Hawezi kufanya ujinga kama huu. Mke wangu mnamsingizia tu. Mke wangu mnamsingizia.
Hawezi kufanya upumbavu. Mke wangu hawezi kuwa na mahusiano mengine zaidi yangu mimi. Mke wangu hana shida na mapenzi, kwa sababu mimi mume wake namtosheleza, namridhisha, namfikisha safari yake. Sasa mke wangu anaanzaje kutembea na mtu mwingine? Wewe na baba wote hamna akili. Eh. Nasubutu kusema hivyo, wewe na baba wote hamna akili. Mnaacha kufanya shughuli zenu za msingi, mnakaa na kuanza kumdiskasi mke wangu. Kwa nini lakini? Kumbuka yule pia amezaliwa, ana wazazi wake. Kwa nini mnamfuatilia? Au mimi shida kukaa pale kwa baba? Nakuuliza wewe, au mimi shida kukaa pale kwa baba?
Kaka, yaani mimi na baba yako sisi wajinga. Wajinga eh?
Sana tena.
Hivi babako angekuwa mjinga wewe angekulea? Eh? Babako kakupambania wewe mpaka unakuwa makamu hayo. Hivi unajua mamako alipokufa alikuachaje wewe? Eh? Mpaka leo unadiriki kumwambia babako mjinga kisa mwanamke? Eh?
Mama.
Kaka. Kaka, hii dunia kaka, na dunia ni gunia kakaangu, huwa inaingia kila aina ya takataka. Wakikutisha katika kichwa chako iko, huwezi kubeba mzigo wa gunia wewe uliojaa mambo ya dunia. Kichwa chako bado kidogo sana kaka. Hebu mkanye mkeo.
Sijali katika hili. Na mke wangu sahau, sitokuja kumkanya kwa chochote kile, kwa sababu mke wangu hawezi kufanya upumbavu kama huu, na sina uhakika katika hili. Na mke wangu akitembea na mumeo, kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Mwache tu atembee naye. Yeye si mwanamke yule? Na mumeo si mwanamume? Mwache atembee naye. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Hizi siku mbili tatu mke wangu amekuwa mtamu sana.
Ha?
Mwache tu mumeo atembee naye. Wala sijali.
Kabisa. Utamu umezidi. Imekuwa sukari, sijui asali. Kaka, nakuomba kaka, kamkanye mkeo asicheze na ndoa za watu. Sijui umenielewa?
Mimi nadhani muda huu mume wako atakuwa amekumisi sana. Kwa hiyo fanya kila njia umwahi mumeo.
Kaumba, nimekuita hapa. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Kaumba, nikuombe kaa na mkeo uongee naye kuhusu swala zima hili la mambo anayoyafanya yanatuaibisha sana sisi hapa, na haswa mimi mtu mzima. Mimi mzee Sabuni sijui uso ni uweke wapi kuhusu aibu hiyo anayoileta huyu mkeo. Kama hivyo haitoshi, mwanangu, nikwambie usioe ukoo ule, usioe mwanangu, usioe ukang'ang'aniza, oh, nimependa tu na nini eh. Haya sasa, kuna makesi mangapi yanakuja hapa? Kila mtu analalamika, ah, natembea na mume wangu, kila mtu anatembea na mume wangu. Ni aibu iliyoje mwanangu. Isitoshe mambo ya uzinifu haya hata Mungu hayapendi. Kuna dhambi kubwa kwelikweli kwa Mwenyezi Mungu, kuna moto. Sasa basi, nikuombe, kaa na mkeo umpe somo hili. Tabia kama ile inatudhalilisha sisi na hasa mimi.
Mtu mzima mzee mie kijijini hapa naheshimika, lakini heshima yangu takuwa siipati tena kutokana na mambo aliyofanya mkeo. Umeona? Na mwanangu nilikukanya mapema tu, nikakwambia mwanangu usioe ukoo huo. Huo ukoo sio. Ukalazimisha, oh nampenda sijui na nini. Kaambia bwana chonde chonde huko. Ukang'ang'aniza. Leo hii tunajionea viroja. Kila mtu anakuja na mashtaka yake, anatembea na mme wa mtu, anakuja na mme, anatembea na mme wa mtu, anatembea na mme wa mtu. Basi tabu, changamoto ya kufa mtu. Yaani mbambamba imekuwa balaa. Sasa mwanangu, hebu kaa naye. Nikuombe chonde chonde.
Kwanza mzee wangu mimi nikupongeze. Maana umeongea sana. Umeongea vya kutosha. Hivi mzee, wewe unahisi mke wangu anaweza kufanya mambo kama haya?
Kwa kuwa yeye ni malaika, si ndio?
Unahisi mke wangu ni mpumbavu kama wanawake wengine? Unahisi mke wangu ni mtu ambaye hajielewi kama mabinti wengine? Yule mwanamke anajielewa sana. Na ndio maana mimi nimeamua kumuoa kwa sababu ni binti ambaye mwenye kujielewa na mwenye kujitambua. Sio mbunifu wa akili kama unavyofikiria.
Kwa hiyo mimi ni chizi.
Na hata huyo mtu mzima mwenzako alokuja hapa kukuletea habari kama hizi, yeye pia ana akili pamoja na wewe.
Unaniambia mimi sina akili?
Yes, una akili.
Hivi wewe unaweza kunitukana? Umeshatwangwa tayari. Sasa sikiliza kile kilichozungumzwa na Waswahili kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kisubiri kinakuja.
Mzee, unaamua kunipiga kibao?
Na wewe unapigwa. Sasa unataka kuleta majibu?
Mzee, nakwambia ukweli, unanipiga kibao?
Kama unataka radhi uwe sema.
Mzee, mke wangu namtaka nini?
Mimi namtaka.
Mzee, usinitolee macho, mke wangu namtaka.
Mimi namtaka baba yako, mimi namtaka. Mimi namtaka mwanao. Wewe mbona unataka kunidhalilisha wewe? Mimi nimtake mkeo kwa sababu ipi?
Mzee, nakwambia Mzee, nakwambia mke wangu namtaka.
Nakurudishia tena.
Na nitafanya kila njia, tunahama humu ndani.
Mimi Aha.
Nimechoka mzee.
Kuvunjika guu tu usisahau kuvunjika guu.
Potelea mbali.
Kuvunjika guu usisahau, asiyesikia la mkuu kuvunjika guu usisahau. Nafanya haraka sana muondoke kwenye nyumba yangu, japo kuwa iko namna hii, lakini niko kwenye nyumba yangu. Muondoke leo leo, muondoke. Sio si kesho kutwa, ondoka leo leo.
Mimi nimetokea kukupenda, kwa hiyo sitaki stress, sitaki kitu chochote. Na mke wangu nishamwambia yani kuhusu binti yule mimi sitaki fujo yoyote, kwa sababu kitu anachonipa wewe haunipi. Hilo nimemwambia, nimethubutu kumwambia hivyo.
Kweli. Mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Unasema kweli?
Nakupenda kabisa.
Unajua mapenzi ni kama sponge. Ukiliweka kwenye maziwa litanyonya maziwa, ila ukiliweka kwenye bahari ya damu itanyonya bahari ya damu. Mapenzi yako na yangu tumeyaweka kwenye bahari ya maziwa, acha yanyonye maziwa bibi.
Bupe mke wangu. Hivi ni wewe kweli? Ni wewe kweli au macho yangu? Kila siku nagombana na baba, kumbe mambo yote unayoniambia ni kweli. Yaani Bupe una
Mbona mimi simuelewi baba? Ana tatizo gani?
Nyumba yetu sasa hivi imegeuka kibanda cha kinyamkela.
Na ili kitulie tufanye pungo.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Nikiamaanisha kwamba baba yako hajatulia.
Baba hajali mimi kuhusu mimi. Hajali kuhusu masomo yangu. Vipi naendeleaje shuleni? Hajali niuliza unasoma? Sina uniform, sina madaftari, nadaiwa ada shuleni. Lakini hajai zingatia hilo. Na kabadilika sana siku hizi.
Ndio maana nikakwambiaje mwanangu, baba yako hajatulia. Kipenzi changu, wala usio na shaka. Wewe ndo mtoto wangu na ndio mwanamke mwenzangu, nitakusaidia kwa hali na mali. Umeona mwanangu, nitauza mkaa, nitauza ukindo, nitateka maji ya tenda, ili mradi mwanangu usome ufike level hiyo unaotaka kufikia.
Mimi nakuahidi mama nitasoma kwa bidii.
Ila mwanangu, epukana na wanaume, usije ukanizalilisha, utakuwa umenivua nguo mama yako. Umenielewa?
Sijali mama kuhusu hilo.
Vizuri sana mwanangu, nakuaminia kipenzi changu.
Ah. Baba kawaje tena? Mimi simuelewi. Tukamwangalie.
Eh, unaona?
Yaani michenga mingi.
Sasa huko utamuuzia nani?
Mimi mfanye tena nishapata shoti hapa, nishapata hasara mimi.
Kwani
Nini tena?
Mama!
kitu gani?
Mume wangu!
Mume wako? Mume wako kafanyaje?
Mume wangu!
Kafanya nini?
Mume wangu kazimia!
Kazimia?
Alikuwa naumwa. Ila
Alifumania.
umefumaniwa.
Mwanangu. Mwanangu unanitafuta nini mimi? Mwanangu unanitia aibu. Wewe mtoto una nini? Bupe. Umelalika na nini? Kweli mimi mama mzima wote unasikia mtoto wa imamu kafumaniwa na nimekuozesha mwanangu.
Kazi yote niloifanya ile mimi na sumbua watu. Leo naenda kunidhalilisha mimi mama yako.
Kelele. Mbwa kubwa. Nyama wewe. Unakuja kwangu kafumania. Nitakuua wewe. Wewe unanidhalilisha sana mbwa wewe. Umeharibu pale mpenzi wangu. Usingefanya hivyo, ungenisubiri kule kule tu. Tungeonana, tungemaliza yetu basi tunaendelea na shughuli zetu. Lakini kitendo kile siku nyingine usifanye mambo kama yale bwana.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Kitendo cha kuja pale nyumbani ulichoharibu wewe sasa. Eh? Alafu isitoshe ulipoharibu pale cha kunyanyua mimi, twende ukanipe, twende ukanipe. Ujue kama sasa bado unamharibia bwana. Yaani unageuza yule kama pale kinyago kimekaa, sio mtu.
Wewe mzee, usitaki kunichanganya hapa saa hizi, sawa eh? Tena usitaki kunichanganya kabisa, unanijua vizuri, sawa eh? Naomba tuheshimiane. Mimi mwenyewe nina moyo vile vile wa kukupenda wewe. Kwa hiyo mimi kuacha kumpenda mtu mwingine kukupenda wewe na mimi mpumbavu. Na mume wangu, lakini mume wangu namuona kama mjinga mjinga mmoja afu nakupenda wewe unaniona mimi mwenda azimu. Wewe eti oh umeharibu. Nimeharibu nini sasa? Kwa hiyo ulivyoniweka pale muda wote ule tumeagana kwamba uje haujaje utemegani hadi saa ngapi?
Sio hivyo, umekiuka taratibu. Sio kwamba kama lazima umwehu, umekiuka taratibu zile. Hmm? Hata mimi nikutana mumeo nije nikunyanyue pale twende na hamu nayo, nafikiri wewe utakubali au mumeo ataniweka kwenye kundi gani?
Mimi nimekaa pale nimekusubiri mpaka nimechoka, ndio maana nikaamua nije kule kule kwako. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Au ulikuwa unataka nikae pale njiani pale unisimamisha hata kichochoroni hadi mume wangu akipita nikute pale. Haya, ulikuwa unamsubiri nani? Ningemwambia namsubiri nani? Mimi mke wa mtu. Kwa hiyo tunapopanga process za kukutana mimi na wewe, tukutane kwa wakati, tufanye mambo yetu kwa wakati ili nirudi nyumbani.
Samahani kwa hilo nisamehe, lakini tena siku nyingine usifanye mambo kama hayo mpenzi wangu. Sawa? Nakuomba kijukuu changu. Najua nyinyi mahindi machanga bana. Kula kwake mpaka mabuzi yetu unatafuna. Kishika mgongo laini, mgongo wa moto. Wale kina Biti Shomvi tayari migongo ya baridi. Yaani mtafute wi mpaka mgongo utakupata moto tayari na wewe ushachoka. Lakini nyinyi aka kama maji ya kuyama ya wanasema kwenye nini ile? Na kaketu nini? Hii mnafuti kwenye umeme mnasema nini ile? Hita. Yaani ukichomeka tu dakika 3 tayari maji yanachemka. Ndio nyewe vijana nyinyi. Najua sasa hivi mke wangu hayupo kishaondoka nyumbani. Ndio kilisababisha mambo yote yale. Nyumba yote imeshaharibika hivi sasa.
Hey. Halo. Ah, mimi ndo Bupe bwana. Eh, ameondoka?
Hebu nipe mkono bwana. Yaani nimefurahi, mama la mama anaingizana. Na vizuri. Sasa unashauri kumbe kitu gani? Ah, ameondoka pakupa nafasi ya kuwa na mimi. Wewe vipi babu? Ha? Jishikilie basi. Wewe kama kakugomboa, kakupa, yaani kakupa uwanja kabisa kwamba fanya unavyotaka.
Sasa wewe shida iko wapi?
Kwanza wewe mtu mzima kashaishiwa atakuwa mimi kijana.
Wewe mke wa mtu. Hiyo yote tunafanya forgery tu. Ili mradi unajua nyinyi vijana. Vindi vichanga hivi. Yaani vinaliwa na mabuzi yake, haina wasiwasi. Sawa mke wangu, mpenzi wangu, samahani kidogo. Mpenzi wangu, nakumbuka mke wangu maskini. Sawa. Kilichofanya pale sivyo. Hutakiwi kufanya mambo kama yale. Utakiwa uwe na subira kwenye moyo wako kwanza. Najua tunalofanya hili tatizo tayari hapa. Likijulikana hapa kijijini tutaishi vipi sisi?
Sasa hapo la ubaya hata silioni. Kwanza ndo nafurahi kabisa kwamba mama kaondoka na kuja mimi. Sawa. Tena najiachia. Kama tulikuwa tunakutana vichochoroni kama hivi, kwanza light kama ungeniambia tangia mwanzo. Nisi nikamwambia tukutaniane kwa tuje kuongea. Sasa ndo vizuri hapo. Tunaenda kuishi wote huko nyumbani na mtoto wetu yule, basi maisha yanaenda. Ubaya uko wapi?
Sio hivyo, siku nyingine usirudie mambo kama haya, hatakiwi ufanye hivyo, unakuwa na subira. Panzi lina subira, ndio unaliweka mahali pake. Sio kupukupu kila wakati unaharibu.
Basi mimi nimekuelewa, sijali wala nini.
Mashallah, asante mtukuu wangu. Uf. Basi vizuri sana. Usirudie tena mchezo kama ule. Unaniweka katika hali mbaya mimi. Dunia nitaona inaniangukia vibaya mimi.
Ongea vibaya nini?
Bwana wewe, nimekuita bwana. Mzee mwenzio nimekuita hapa, lakini nimeona nikuite ili mambo mengine yaende vizuri. Mimi bwana, kiujumla umeniuzia mbuzi tu kwenye gunia, kwa maana kwamba yule mwanao ameoa mwanangu, sio kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba tabia zake hazifai, hazifai, hazifai. Yaani hapa kijijini imekuwa kituko. Tena kituko chenyewe hata Mwenyezi Mungu hakipendi. Kawa mzinzi kweli kweli hapa. Anapitia pitia waume za watu. Kwa hiyo mimi naona yani najisikia aibu hapa mtaani mzee mwenzangu. Sasa mimi nikiangalia hivi ndio malezi alivyolelewa na wazee wake, nikaona hata pengine hawa watoto hasa wa sasa hivi amevunja zizi tu huyu. Kwa hiyo nimeona nikuite ndugu yangu nikuelezee ili tujue tuweze kuliweka sawa. Yao ni watoto. Kwa hiyo nikuombe mwite Ngaumba umweleze aachane na mkewe ili tubaki salama. Salama kabisa, salama kwa jamii, salama kwa ukoo, tubaki kama ndugu, maisha yaende. Kwa hiyo mimi langu ni hilo ndugu yangu, mwite mkwilima wako huyo, uongee naye amwache mkewe, si basi kuliko kupata aibu. Hii ni aibu, watu wanatuzungumzia. Yani sasa hivi kila mwile mwenzangu nikwambie, kila nikikata kona utakuta kwa watu wananong'ona, waga na waangalia, nikishapita tu wananong'ona, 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 wananong'ona. Sasa hii aibu gani maskini, wakati nilikuwa naheshimiwa sana hapa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, lakini kama nitakuwa nimekosea naomba unisamehe sana.
Wewe bwana, kwanza tuanze na kumlani shetani.
Sawa sawa kabisa, maana shetani bwana hata Mwenyezi Mungu hampendi hata.
Unakumbuka wakati mnakuja kuoa wewe na mwanao niliwaambia maneno haya? Maneno haya niliwaambia. Huyu mwanangu ni mwanachuoni, mtoto wa chuo. Masaa 24 huyu mtoto yuko chuoni Korani. Masaa 24 ni ushungi mwanangu. Masaa 24 yuko msikitini swala 5. Nilikwambieni. Sasa kama mtakwenda nyinyi kumbadilisha huu tabia, mumfanye avae suruali, anywe pombe, abadilike, sijui nyinyi.
Na kama atabadilika tabia, wallahi nasema Mwenyezi Mungu nyinyi atawalaani. Hii leo ndio inaonekana laana mpaka anakuwa vile. Hamna msimamo, wewe na mwanao. Wewe na mwanao hamna akili.
Mimi muuni. Mwile mwenzangu na mimi muuni.
Kama mngekuwa na akili timamu, myakumbuke yale maneno. Mmemtoa vile mtoto nyumbani kwangu. Mtoto katoka vizuri. Lakini kufika hapa Mungu aliwapiga laana. Wallahi nakwambia mmekwenda na maji, mtoto kabadilika na Mungu anawapiga laana. Halafu mbaya zaidi, wewe una akili kweli? Mwenyezi Mungu anapiga laana, anapiga stafuru. Hata yeye mwenyewe anasema, Mtume ametuagiza kupitia Mwenyezi Mungu, talaka haitakiwi. Neno talaka ni baya sana. Alafu mbaya zaidi nitamke mimi wewe kumwambia mwanao amwache mwanangu.
Mzigo ukiwa mzito waokoe walio wengi. Wanakuambia Waswahili, butua uokoe wenzako.
Ndio maana nikakwambia
Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona kutokana na vituko vya mwanao. Leo hii unaniambia mimi sijui namna gani vipi? Kweli kweli. Kweli kwa kuniambia hivyo mimi wewe, sisi wazee wazima.
Wewe ndio maana unaishi maisha hapa bila kuwa na mke. Na hii yote kama ungekuwa na mke bora, angekupa busara wewe usingefanya haya na mwanangu asingefanya haya. Lakini wewe mwenyewe muuni, mtoto wako muuni, mmekosa akili, wote hamna akili, mmebaki wapumbavu wakubwa, hamna maana lolote.
Bwana shika adabu yako.
Huwezi kumwambia mtu kitu akakuelewa. Wewe mwenyewe muuni, unaishi kiuni una mwanao. Lakini mlikuja kuwa kwa sababu ndoa mimi siwezi kuikataa. Mwenyezi Mungu amesema usikatae ndoa, ni ibada.
Nasema hivi, shika adabu yako.
Lakini anakuja kwenu nyinyi wajinga, hamfai chochote. Wewe ndio azimu tu.
Shika adabu yako bwana, ondoka.
Tena wewe ndio umekosa akili kabisa wewe. Talaka utaitoa wewe na mwanao, sio mimi.
Mswalie Mtume bwana, nenda zako bwana, salala.
Mbuzi kavimba wewe. Wewe una maisha wewe, hata hujielewi, hujijui. Unakaa na mwanao, mmembadilisha mwanangu. Alikuwa anaswali, amekwenda chuoni.
Mimi mbuzi kavimba.
Nasemaje? Wallahi hata mtume alipigana kwa jihadi kupigania dini.
Mimi mbuzi kavimba, mimi mbuzi kavimba.
Ni uwe lakini nakwambia ukweli wewe.
Wewe unaniambia mimi mbuzi kavimba?
Babu nini wewe?
Mimi mpumbavu?
Uwe mwanangu.
Kwenda zako kule bwana.
Mtabaki na nyinyi, mzigo mnao nyinyi, mnaobadilisha nyinyi, mtabaki na nyinyi.
Sasa uleta vitu vya kipumbavu hapa. Kwenda zako kule.
Taka taka Mungu pisha msali nyeusi.
Mwanangu, mbona unalia? Kitu gani kinakuliza?
Baba, sikujua kuwa kama wewe ni mbaya hivyo.
Na mbona nipa mtihani sio kufahamu? Hebu niambie jambo basi nikuelewe.
Najua utashangaa sana lakini najua unaelewa. Baba, wewe umekuwa ni mtu muongo. Umeamua pia kuisaliti familia yako.
Nangu usaliti, muongo, mbaya, vitu vyote unanipa mimi. Hebu niambie jambo nikuelewe basi.
Baba, umeniongopea. Umeniongopea kuwa mama ameenda kwa mjomba, kumbe hajaenda kwa mjomba.
Sasa kama tatizo la mama yako ni tatizo la mama yako, na shida iliyompeleka huko kweli, kulikuwa na mitihani hapa, lakini sio aingie huko kweli kwamba yuko katika hali mbaya au nini. Mama yako shughuli, kuna safari kidogo tumeelewana hapa, yeye kaelekea huko.
Baba, bado unazidi kunidanganya, si ndio? Unazidi kunidanganya baba, eh? Naelewa. Mimi mtu mzima naelewa. Sifikiri kuwa mimi bado ni mtoto. Natambua.
Kwani umesikia jambo gani mpaka sasa hivi nakuletea mtihani? Hapa kijijini pazito mwanangu. Watu hapa wambea sana.
Ni heri ningekuwa nimeambiwa maneno ya fitina. Lakini nimejionea mimi mwenyewe kwa macho yangu baba umeamua kumsaliti mama. Baba umeamua kutembea na yule mtoto mdogo. Yule mtoto si ni sawa sawa na mimi. Alafu leo hii umeenda kutembea naye. Nakumbuka kuwa baba mama pia alikuwa kama huyo binti. Lakini leo hii umeamua kuja kumdhalilisha.
Mambo ya kidunia mwanangu.
Umekaa naye baba, umemzeesha, umemfubaza, alafu leo hii unaona watoto wadogo ndio unaenda unatembea nao.
Sikiliza mwanangu, hilo nalosema sikukatalii, lakini elewa, nyumba huficha siri. Mimi na mama yako hujui tuna matatizo gani. Mimi siwezi nikafanya mambo haya ya kiushetani kama hali yetu ya nyumbani inakuwa iko vizuri. Wewe ukiona hivyo ujue kuna tatizo. Sawa mwanangu, mimi siwezi nikatoka tatizo langu la ndani nije nikwambie wewe au nipeleke kwenye mashtaka. Sisi habari zetu za ndani za ndani. Na kama ile umeliona, fanya subira. Kuna ushenzi aliofanya yule mtoto tu mpaka ametokea hali ile.
Kama umeweza kutembea na yule binti, hautoshindwa pia kutembea na mimi. Nakuchukia sana baba, nakuchukia.
Yale yote ni msukumo wa kidunia.
Huna jipya baba, huna jipya la kuniambia, huna jipya.
Sawa.
Nakaa ukijua kuwa nakuchukia kuanzia leo, nakuchukia na nitaenda kumtafuta mama yangu.
Na kama mama yangu jambo lolote limemkuta baya, baba. Baba.
Toka alivyoondoka tujue anarudi saa ngapi. Maana akishapitia kuna mzee nani tena hapo katoka vikao kibao.
Alafu mama, mimi ndo nataka kuolewa.
Na hata atafuta balaa. Balaa dada yako alijaisha. Wote anataka kunianzisha balaa yako leo, mimi hapa nabaki na nani? Atanisaidia nani kwenda shamba? Mwenyewe tukienda shamba tukirudi mwanangu na kajikoni unapika, mimi nitabaki na nani?
Nataka kuolewa. Sasa mimi nitapika mpaka lini?
Sawa, utaolewa, muda bado. Wakati wako bado, ukifika utaolewa. Maana sija kanikuta kaya dada yako saizi uko aliko wai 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 babako sina mbona tulie. Leo iko chaka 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 muda wote.
Baba huyo.
Vipi mwenzetu? Maana ulivyotoka na unavyorudi tofauti.
Mbavu sana.
Umekuwaje?
Yaani mjinga, nimemdharau hakuna, yaani akaniuzi kweli kweli. Lakini mimi yote ni wewe. Unajua ndoa ni ibada. Mwenyezi Mungu katuamrisha kwamba ndoa ibada, hakuna shida. Lakini wakati mwingine kwa kweli mtu unapata dhambi. Ananiita mambo yasiyo na maana mimi. Ujinga mtupu.
Lakini mambo hayo uliyataka mwenyewe. Maana mimi nilikwambia mume wangu, mimi pale sijalizia mwanangu kwenda pale. Mwanangu sitaki ende pale. Haya, ulichokutana nacho huko.
Sasa nimekuita hapa na kuomba umwambie mwanangu Ngaumba ampe talaka, upe mwanao.
Ile hapo wakosea. Lakini mume wangu mimi nilikwambia toka awali ile sio familia. Saizi mtoto kwa anavaa nguo za ovyo, mama amepensi. Mtoto anavaa haeleweki, anapuyanga kama vile nani? Mwendawazimu.
Kidaladala mama yule ushugi hakuna sasa hivi. Sasa nikamwambia sikiliza, kama unaniambia hivyo wewe ndio umekosa maana, mpumbavu, mjinga, mbuzi kavimba wewe. Basi nimwambia mbuzi kavimba. Wewe! Akanyanyuka nyanyuka. Anachukua vipi? Nikamwambia Mtume alipigania dini, jihadi.
Mpaka kangoka.
Siogopi fimbo yako. Lakini wewe mpumbavu, mjinga, huna akili. Na wewe unamtaka yule mkweo wewe. Na mimi nimetamka maneno. Kwamba nimevua joho, nimevua joho la jinga tu, shero nimevua. Kwa pia mimi najua.
Na mwanamke yuko analianzisha balaa lake na.
Nani?
Sisi Tumai. Ananiambia naye anataka kuolewa kama dada yake.
Ndoa kweli ibada, lakini hamuangalii. Tunasema nini hapa na wewe unataka kurudia nini? Au mnataka wote muondoke kama hivyo sasa angalia. Kwanza ushungi kwa wapi? Uko wapi ushungi? Pumbavu mkuu. Uko nyumbani unasema ushungi. Nani kakuruhusu kukaa nyumbani bila ushungi? Nakuuliza. Karibu maji kunywa. Karibu maji kunywa. Haya yote unataka wewe. Yaani umekaa hapa na kuona unajua mwanangu.
Yaani ninaongea naye ndo anakuja ananiambia swala hilo na ndo anatokea kule unakuja. Kwa nini mimi nikataze kuolewa? Nikamwambia ya dada yako huko unayasikia. Nataka kunitukanisha tu mimi kila kukicha hapa. Kwa sababu gani?
Kama ushungi. Unachosema kitu gani? Au nielewi? Na usije kabisa hapa. Toka. Sitaki kukuona hapa.
Na ndio tukipata.
Mtoto wewe ndio unalea familia mbovu namna hii.
Kwa mtoto vipi? Napiga hodi muda wote unisikii? Mbona huna adabu?
Kwani uliambiwa hapa kuna mlinzi wa kuwa mtu anapopiga hodi kwa haraka aitikiwe kwa haraka?
Alafu unapoongea na mimi kuwa na heshima. Tena inakupasa utambue kwamba unaongea na mama yako. Sawa?
Mamangu. Mamangu mimi hayupo. Alafu huwezi kujifananisha na mama yangu.
Babako hajakwambia eh? Hivi unajua kwamba mama yako ameondoka hapa kwa ajili ya nani? Ni kwa sababu ya kwangu mimi, na mimi ndiye mama wa hii nyumba sasa hivi. Inabidi hilo utambue. Utaniita mama, taka usitaki.
Wewe umekosa watoto wa kuita mama eh? Eh? Hauna watoto wakubwa kama mimi wa kuita mama mpaka uje kwangu ulazimishe kuitwe mama. Sahau. Yaani siwezi kukuita mama hata siku moja. Alafu isitoshe saa nyingine wewe ni mdogo sana. Yaani mimi naweza nikawa nakuzidi miaka mbali sana. Wewe ni mdogo wangu. Alafu leo eti nibadilike nikuite mama. Wewe una wazimu eh?
Sikiza nikwambie wewe mtoto. Hakunizaa mamako. Hakunizaa babako. Haukunizaa wewe. Kwa hiyo taka usitake utaniita mama. Tena mama ambaye nalala na babako mzazi. Sawa? Tena ni mama wa kambo. Hilo ulitambue ama ujue.
Kwa hiyo ulifikiria kuwa utakaponiambia umelala na baba yangu Mimi nitaumia au nitashtuka au nitaona maajabu. Huo umelala na babangu, huo umelala na babu kizaa baba, huo umelala na mababu wengine na mababa wengine. Hiyo ni shauri yako. Siwezi kukuita mama wala mama mdogo, wala siwezi kukuita bibi wala bi mdogo.
Baby! Honey! Baby!
Nitakumaliza.
Ngoja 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 ngoja.
Baba, nitamuumiza huyu.
Hakuna mambo ya ugomvi hapa.
Hakuna mambo ya Nitulie nini?
Tulia. Wewe nenda ndani.
Nikafanyaje?
Nenda ndani, nimeshakwambia.
Baba, mimi nakuheshimu lakini sasa hivi nitakudharau. Yaani baba, wewe ulivyo malaya umeamua ujionyeshe kabisa kwamba malaya wako kwamba uko leo, si ndio?
Na wewe twende. Mwanangu, maneno mengine uwe na adabu. Unaongea na nani kwanza?
Wewe mtoto koma.
Eh?
Koma mwenyewe.
Naposema mimi wewe kuwa na hekima. Wewe unaongea na baba yako. Unakuwa na taratibu. Unapanda sauti juu kwa maana gani? Eh? Unanidhalilisha mimi baba yako?
Kwa sababu hujiheshimu. Hujiheshimu.
Wewe nenda nyumbani.
Nenda nyumbani akaamua kupata wewe hapa.
Wewe sawa umenifuata mimi lakini wewe nenda nyumbani na wewe nenda ndani.
Kwa hiyo yani mmekuja kabisa na malaya wako huyo hapa, mmekuja nyumbani kunionyesha tena.
Wewe koma wewe, malaya wewe.
Mbwa wewe, nyamaza.
Mimi malaya wewe utakulala na babako, babako atakulala na wewe huyu.
Nyamaza.
Eh?
Wewe ndio maana unalaana wewe. Wazazi wako wamekupa laana, unakuja kuanza kutembea na wazee.
Koma na wewe utakulala na babako mpaka unamuonea wivu.
Familia
Utakulala na wewe babako.
Basi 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 basi.
Mshenzi mmoja wewe.
yenu yote mnalaana kutembea na wazee lione. Binti mdogo bado unaanza kujifushia kwa wazee. Naye baba niache, nenda huko. Una nini sasa? Nina baba, nina kisiki. Na iti hata nina mnazi. Eti baba.
Umetoka wapi?
Nitoka kwa mama.
Ulimwaga nani?
Sikumwaga mtu. Ila kwa vile ilikuwa ni dharura.
Ilikuwa dharura, si ndio? Kwa hiyo siku hizi unajichukulia maamuzi mkononi.
Hapana.
Na umesahau kabisa kwamba hapo wanaishi na mume. Siku hizi mwanamume umekuwa wewe katika hii nyumba, si ndio? Umekosa kuwa na heshima. Siku hizi mke wangu hauniheshimu.
Mume wangu, nilitoa taarifa kwa mama ananiita haraka. Nimeshindwa kuelewa nini kinachomsibu. Alafu ndio hivyo ulikuwa haupo. Na simu yenyewe ilikuwa na salio kusema labda naweza nikakupigia ili kukupa taarifa. Kwa nimeona labda nikikaa mpaka nikusubiri urudi, sijajua itachukua muda gani na sijajua kule mama ana shida gani. Kwa nikaona niende tu mara moja nitawahi kurudi. Bahati mbaya nimerudi na wewe umerudi.
Ndio kila siku ndio unafanya hivi. Hata kama simu yako haikuwa na salio, siku zingine si waga unanisubiria hapa mpaka mimi nirudi. Kwa hiyo umeamua kuchukua maamuzi mkononi, si ndio? Katika hii nyumba leo umekuwa ndo mwanamume. Mimi nimekuwa mwanamke kwako. Unataka kuniambia wazazi wako ndio walivyokufundisha hivi? Ndivyo ulivyofundwa hivi? Au mke wangu hujafundwa?
Hapana, ila ndo kama nilivyokuambia. Nimwambia kwa mama ananiita haraka na sikujua tatizo kubwa zaidi ni nini. Kumbe alikuwa tu hana maji ndani, mpaka nikamchotea maji.
Alafu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwa nini mke wangu siku hizi umebadilika sana? Umekuwa na dharau sana. Hauniheshimu mimi kama mume. Hivi unaweza kuniambia nani ambaye anakupa kiburi?
Yaani mume wangu na wivu kama kitu gani? Mpaka unafikia ndo kuongea maneno mengine ya ajabu ajabu. Nimebadilika, sijui kungu haja kufundisha vizuri. Hayo yote yanatokea wapi?
Lazima niwe na wivu na wewe kwa sababu nakupenda na nina mapenzi ya dhati na wewe. Siku hizi mke wangu nimekuwa sikuelewi. Hata kazi hapa nyumbani siku hizi mke wangu haufanyi. Majukumu yako kama mke katika nyumba umeyasahau kabisa. Mpaka hii mboga mimi ndo nimeamua kuichambua. Usafi wa ndani haufanyi. Hata huduma zingine kama mume sizipati. Mke wangu umekuwa ukinidharau sana.
Nisamehe mume wangu. Najua kwamba nimekosea na kweli sitarudia tena. Nisamehe kwa hilo.
Sawa.
Na kwa nini uliondoka bila kunipikia chakula?
Sio kwamba ilikuwa ni dharura mume wangu. Alafu mimi nimejua ni vindizi tu vile ukurudi utauta. Mimi nichemshe.
Ah.
Mama amekaa nisubiri mpaka nirudi.
Kwa hiyo ni kama ni ndizi tu, kwa hiyo unataka mimi niingie jikoni nianze kuzipika zile ndizi? Mimi nishakuwa mkeo sasa hivi, si ndio?
Basi sawa, samahani, acha nikapike.
Ukija kurudia tena kufanya upumbavu ambao leo umeufanya, ndio kata hayo masikio yako. Haya, nitokee njana nyumba nenda kanipikie.
Unajua mama, umenishangaza sana wewe kuondoka katika hii nyumba kwa sababu ya yule binti tu. Binti yenyewe mdogo kama nini, alafu anakufukuzisha kwako kweli? Yaani hujafikiria kama hii nyumba umetafuta, umehangaika miaka hiyo ya nyuma yote, enzi ya ujana wako, umama, mpaka sasa hivi umekuwa hivyo. Umepambana, umepata kibanda chako hapa. Leo hii unakuja unaondoka, unamwachia yule binti. Mama, hujapata uchungu kweli?
Mwanangu, zile zilikuwa ni hasira tu, na hasira zina nguvu kuliko fikra. Nikakaa nikawaza, nikagundua kwamba hasira ni hasara. Nikaamua kurudi nyumbani kwangu, na hivi ndio nimesharudi. Ila yule binti dawa yake ipo jikoni inachemka. Nadhani itachelewa kidogo kuiva kwa sababu nina wasiwasi na zile kuni kama mbichi hivi, ila hey, itakapoiva ile dawa nitamnywesha wima wima, ndipo atakapotambua ladha ya ile dawa ni chungu ama tamu.
Hivyo hivyo mama, yaani hicho ndicho ambacho nilichokuwa nakisubiria kutoka kwako. Kwanza huwezi amini, alijileta hapa, nilimpa jamba jamba cha moto alikipata. Yeye na baba anaimuita mume wake, cha moto alikipata. Niliwajambisha afu nikamwambia ondokeni. Maana niliona dharau zinataka kuzidi. Dharau sasa zinazidi na zinavuka mipaka. Waleteni mpaka nyumbani. Baba siku hiyo alisoma namba, hakuamini kama ni mimi.
Unajua mwanangu, yule binti hajafunzwa na mamaye, na asifunzwa na mamake anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utamfunda, ndipo atakapojua dunia ni nini.
Afu mama, mimi nahisi yule binti atakuwa na laana yule. Sababu haiwezekani aje atembee na mzee. Babangu kashazeeka mwenyewe, anaenda kutembea naye, kakosa vijana wenzie mpaka atembee na babangu.
Amna mwanangu, mimi simlaumu yule binti hata kidogo, kwa sababu yule binti yeye ametakiwa tu, na haujui babako alimtongozaje yule binti. Inaweza ikawa alimpa vitisho, akamwambia nitakuroga, na yeye kwa kuogopa kurogwa akaamua afanye hivyo. Mimi simlaumu sana yule binti, namlaumu babako.
Huyo binti naye ana makosa. Yeye alivyofuatwa kutongozwa alikataa, yeye hajui kukataa au alishindwa kukataa. Ni kitendo cha kukataa, mimi sitaki kutoka na wewe, sitaki kutembea na wewe. Yule si kama babake tu au babu yake. Sasa mimi namuona kwanza yule binti ni mdogo, hata mimi namzidi. Kindaki hata maziwa mama yake hajaacha kunyonya.
Ah, usiwe na wasiwasi mwanangu, nimesharudi mama eh.
Kwanza ni kwa mimi sipendi baba kila wakati fata kuni, hamna hata anamsaidia. Kuni nifate mimi, kupika nipike mimi, kila kitu nifanye mimi. Hata kutoka penye nikastoki. Bora ulivyokuja na mimi nitakuwa naenda kwa marafiki zangu.
Basi mwanangu, nimerudi. Furahi.
Haya mama.
Bupe. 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 Nimekuning'iniza hapa na roho yako ining'inie kama vinavyoning'inia hivi vitu, na usishangae ulichokipata, maana hiki ndicho ulichokitaka.
Habari.
Hivi wewe mwanamke, ulichokifanya umeona umepatia sana?
Nimefanya nini tena mume wangu?
Ah, unajifanya ukijui eh? Kwa sababu umefanya kwa siri, kwa hiyo unajua bado inakuwa ngumu kujulikana na watu hawatojua. Lakini mimi nimejua sasa, kwa taarifa yako.
Hebu niweke wazi kwanza, mbona sikuelewi unachokiongea?
Na ujue wazi haujanikomoa. Na nilijua vile vile kama hili litatokea. Kwa nini umemroga yule mtoto wa watu amekuwa chizi?
Walai, wabilai, Mwenyezi Mungu shahidi, sijafanya lolote mimi. Na siwezi kumloga yule kwa lipi? Wakati wao umeshaniamulia kwamba huyu mke mwenzio. Najua Muislamu kwa wake wanne. Najua yule wa pili nilikuwa naweka bakaa kwa wa pili wengine waje tutimie wanne. Haya leo huyo nikamloge wapi? Na nimeanza lini tabia hii?
Ungelizika ungelia pale? Kwani mimi sijakuona ulivyokuwa unalia pale? Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Mimi hujanikomoa. Na huo uchawi wako kuna siku utakuwa hadharani, watu wote watajua. Hauwezi ukamtesa mtoto wa watu kama vile. Wewe umeona anavyoteseka sasa hivi?
Mimi sijaloga. Mimi sijaloga. Huyo kupu alikorogwa. Na yule kutembea na mume wangu mimi peke yangu, alitembea na kijiji kizima hapa cha Kibululo. Kwa hiyo pita kila nyumba ngingingigi ngingingigi. Ah jamani, mmenilogea walangu, maana sio mkeo, mke wa watu. Mmenilogea walangu, mmenilogea walangu, afu akupe majibu. Asofunzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu.
Toka hapa bwana, ulimwengu umemloga wewe.
Wewe ndio ulomloga, ulimwengu umemloga wapi?
Tusintie kero, nataka kwenda bombani mimi.
Unafikiri umenikomoa eh?
Hey, kawa chizi tena, kachukua tena chizi lako tule nalo. Si ulikuwa unatamba nalo.